Huyu Doumbia anafanana kila kitu na Victor Osimhen. Kasolo maski. Lakini wanafanana kila kitu kasoro ukorofi. Osimhen wa kweli mkorofi. Huyu wetu sisi ni muungwana mswali hii na shehe kabisa. Kazi yake ni kufunga, na hiyo kazi yeye anayemudu vyema kabisa. Ndio kitu pekee kwenye hiki dunia anakijua vizuri kweli kweli. Anaweza akasahau jina lake, lakini asisahau kufunga. Doumbia ni mshambuliaji aliyekamilika. Kwanza ni aina ya mchezaji ambaye Simba tulikuwa tukimhitaji kwa muda mrefu. Striker ambaye ana uwezo wa kusimama pale na akafanya maajabu. Na kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, maana yake kama unasimama na Doumbia unawaacha wakina Mpanzu huku wanafanya mambo yao ya kikatili tu. Sijui umeelewa eh? Kwa mechi inaweza ikaisha tumeshinda bao 6. Alafu zote ameshinda Mpanzu, ameshinda Oura, ameshinda Libasi, ameshinda Msimu, ameshinda Kaleso, ameshinda Chama, ameshinda Kagoma. Lakini impact imetoka kwa Doumbia, kwa namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kumiliki mali na kuwahold mabeki na wengine wakafanya kazi zao kwa ufasaha. Ndio maana tukamchukua, sababu Simba hatuna shida ya ufungaji, ila tuna shida ya mtu wa kurahisisha mambo ili magoli yaingie. Ndio kazi ya Doumbia. Lakini Tobias Sebastian, mfungaji bora wa 26-27 ligi kuu ya NBC, tayari tumempata, ni Doumbia.
Maneno hayo.
Mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2026 2027, usihangaike, ni Doumbia. Hakuna beki ana uwezo wa kumzuia Doumbia asifanye mambo yake. Kwanza in terms of height, anaruka hewani kama Air Tanzania.
Ngapi hizo kaka?
Doumbia huyo akisema anapaa juu anafuata mali, ni kama Air Tanzania. Akisema mali iko chini huku, ana uwezo wa kutuliza na ana mashuti baba, ana uwezo wa kupiga mpira ukaenda mbali. Huyo ni Doumbia kaka.
Yuko sawa kama ya Tanzania.
Unaruhusiwa, unaweza kuanza kushangilia ushindi leo, mechi kesho. Huyo ni Doumbia. Nakwambia Tobias.